Millicent Karemi aliingia nyumbani kwake eneo la Witeithie siku ya Ijumaa asijue hatari inayomwandama. Saa chache baadaye rafiki yake alipata ujumbe kutoka kwa jamaa mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Victor Msomi akidai kuwa amemuua Millicent Karemi.
Alini text, kwanza alinipigia simu, akaniambia niende nimwangalie ako na shida. Ndio nikamuuliza shida yake ni inaweza kuwa gani. Ndio akaniambia hajui shida yake ni gani, lakini niende, akakata simu. Nikatoka hapo, nikamtext, nikamuuliza aniambie shida yake ni gani, nikamconvince, ndio akaniambia anaona kama ni kama, akanitext akaniambia anaona ni kama amemuua, lakini hayuko sure.
Alipofika nyumbani kwa Karemi alipatana na taswira ya kutamausha na kuamua kumpigia simu babake Millicent Karemi.
Nilipigiwa simu na rafiki yake akaniambia nikimbie mbio around saa 2 hivi, saa 2 na dakika 10. Nikimbie mbio, Millicent haongei. Nikamuuliza ni nini, akaniambia amemshika, amepata ni kama amekufa.
Inadaiwa mshukiwa katika mauaji haya ambaye tayari ametiwa mbaroni na polisi alikerwa na hatua ya Millicent kumwelezea kuwa alikuwa tayari ameshapata mpenzi mwingine. Polisi wanaamini ni tofauti hiyo ndiyo imesababisha mauaji ya marehemu.
Msichana yangu hakuwa anataka huyo kijana. Cause kuna ule daktari walikuwa amemleta kwangu mwenye anataka akimaliza shule agraduate kila kitu waoane. Lakini sasa huyu alikuwa anasikia vibaya juu ni kama alikuwa anataka wakae na yeye kwa lazima ama namna gani, hapo sielewi. Juu already nimekuja huku Witeithie more than 2 times juu ya hiyo issue ya huyu mtu.
Ni kama alikuwa anajilazimisha juu alikuwa ameshakataliwa siku mingi, ni kama alikuwa anajiforce, but at long last sasa aliona tu aende kwa nyumba yake na amuue.
Polisi walimnasa mshukiwa mkuu Victor Msomi mjini Kisii akiwa na simu ya marehemu.
Huyo mshukiwa kukamatwa huko Kisii amepatikana akiwa na simu na kitambulisho cha marehemu. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba huyo ndio kweli alitenda hicho kitendo. Hatuna shaka wakati tunaleta yeye na kushtaki yeye, kwa sababu ushahidi umeanza kujitokeza ya kwamba yeye ni kweli ndio alitekeleza hicho kitendo cha kinyama.
Hapa ni nyumbani kwa Millicent Karemi ambaye alipatikana akiwa ameuawa kwenye jengo hili. Jina lake limeingia kwenye daftari la wanafunzi wa kike ambao wameweza kuuawa. Sirajur Rahman Abdullahi, eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.